Kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, wito ni zawadi ya Mungu. Yeye ndiye anayeita na anamuita yule atakaye, na anapoita anaita kulingana na mpango wake wa wokovu. Katika somo letu la kwanza leo tumesikia juu ya mambo matatu. Jambo la kwanza ni kujidhihirisha kwa Mungu. Mungu yuko popote, lakini kwa utashi wake anajidhihirisha kwa namna mbalimbali. Leo tumesikia kwamba anajidhihirisha kwa njia ya kichaka kilichowaka moto bila kuungua. Moto ni ishara ya uwepo wa Mungu, ni nguvu ya Mungu, ni utendaji wa Mungu. Jambo la pili tulilosikia katika somo la kwanza ni juu ya wito wa Musa. Musa anaitwa katika kipindi maalum, kipindi kigumu katika maisha ya watu wake, taifa la Mungu lililokuwa utumwani Misri. Tumesikia katika somo hilo Mungu anatamka, nimesikia, nimeona, nimeshuhudia mateso na kilio cha watu wangu, nami nimekuja ili niwaokoe. Ndugu zangu, Mungu ndiye anayeokoa na anatuokoa kwa kutupenda, anatuokoa kwa huruma yake. Jambo la tatu ambalo tumelisikia katika somo la kwanza ni kwamba Musa anayeitwa anapewa jukumu, jukumu la kuwa chombo cha Mungu cha kuwatoa Wayahudi utumwani. Bila shaka Musa anatambua mipaka yake, anatambua udogo wake, na kwa hiyo anajitetea. Tazama, mimi sio msemaji. Tazama, mimi sina nguvu na uwezo wa kumkabili Herode, ya kumkabili mfalme wa Misri. Basi Mungu ndiye anayetenda na wala sio Musa kwa nguvu zake. Na Musa atakapotiwa nguvu na kwenda, yeye ataenda kwa nguvu ya Mungu na sio kwa nguvu zake. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha siku ya kuombea miito, miito ya kipadre, miito ya kitawa, miito yote ndani ya kanisa. Hata leo tunapoadhimisha hivi, Mungu anatambua changamoto za watu wake, matatizo ya watu wake, mahitaji ya watu wake. Ndio maana anakuita wewe, ananiita mimi, anatuita sisi tuwe vyombo vyake katika kanisa lake na ulimwengu wake. Ndugu zangu, tumshukuru Mungu ambaye ametuita bila mastahili yetu. Tumwombe atupe neema na nguvu ya kutambua ya kuthamini na ya kutunza kwa umakini miito mitakatifu tuliyopewa. Nirudie tena kuweka msisitizo, hakuna mwenye wito halali anayejiita mwenyewe. Kama unahisi wito, ni kwa sababu Mungu kwa msukumo wa Roho wake Mtakatifu ameamsha wito huo ndani yako. Basi uheshimu wito huo, upalilie wito huo, ujali na kuutunza, kusudi kwa njia ya wito huo uutumikie mpango mtakatifu wa Mungu. Katika somo la Injili tumekutana na Bwana wetu Yesu Kristo katika safari yake ya kutukomboa. Na leo tumekutana na Yesu akiwa anatoa sala. Anasali akisema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Ndugu zangu, wenye hekima na akili ni wajanja, wakorofi, wajeuri wa dunia hii, wale wanaojiona wanajitosheleza, wanajua kila kitu, wanaweza kila kitu. Sisi ndugu zangu tunafananishwa na watoto wachanga, na hatufananishwi na watoto wachanga katika mambo ya kitoto, bali katika fadhila, fadhila ya unyofu, fadhila ya imani, fadhila ya uadilifu, fadhila ya ukarimu na utayari wa kuisikiliza sauti ya Mungu na kuitekeleza. Tumwombe Mungu atuzidishie fadhila hizo. Tumwombe Mungu atuimarishe katika msimamo ulio sahihi, kusudi tuendelee kuwa watumishi wake tukiziimba sifa zake. Ndugu zangu, leo tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya miito, tunapenda kutambua kwamba neno la Kristu ni kweli, kwani yeye alisema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiyo muombeni Bwana wa mavuno atume watendakazi katika shamba lake. Ndugu zangu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam linakimbilia kuwa na Wakristo milioni 2. Wakristo hao wote ukilinganisha na idadi ya mapadri na watawa tulio nao ni kiduchu. Na ndio maana kama Yesu alivyosema, tumwangukie Mungu, tumwombe aamshe miito zaidi kusudi injili yake itangazwe na taifa lake lihudumiwe. Natambua kwamba yako majimbo mengine ambayo yana hali ngumu ngumu kuliko Dar es Salaam. Mathalan, jimbo la Lindi, jimbo la Mtwara, jimbo la Tunduru Masasi wana uhaba mkubwa zaidi wa watendakazi hata kuliko Dar es Salaam. Kusudi sisi tulioko Dar es Salaam tujipange vizuri, ikiwezekana tuweze pia kuwa msaada kwa hayo majimbo yaliyo na uhitaji. Tumwombe pia katika majimbo hayo amshe miito mingi mitakatifu, injili ienezwe. Amani ya Kristu iwe nanyi.